Mchinga oye! Lindi oye! Tanzania oye! Magufuli oye! Samia Suluhu oye! Nimesahau kumtaja Salma, eh? Mama Salma oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza, ndio mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, katibu wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya, mgombea wa jimbo la Mchinga Mama Salma, wanasehemu wenzangu na wananchi wenzangu, kazi yangu mie ni ndogo, ni ya kumkaribisha mgombea mwenza aje atusalimie, aseme machache, aendelee na safari yake. Kwanza tunamshukuru sana, anayo safari ya kuelekea Mtwara, lakini aliposikia kwamba kuna mkutano hapa wa kampeni akaona asimame asalimie wananchi wa Mchinga, na kwa sababu ni kampeni ya kuomba kura, na yeye aziombe kura za Magufuli na yeye na za wagombea wa CCM wa ubunge na udiwani. Kwa Mama Samia tunakushukuru sana, maana ni moyo wa upendo usiokuwa na mfano wake. Mimi kabla ya kukukaribisha nataka kusema mambo mawili. La kwanza, seme siseme, Salma mke wangu, kwa sababu nasikia watu walikuwa wanasema mama huyu kaachwa ndio maana anahangaikia ubunge. Nyie shemeji zangu nyie, mnataka kuninyang'anya mke? Mimi sijamwacha. Hili la kwanza. Lakini la pili, kwamba ndugu mgombea mwenza, jana nilipata nafasi ya kuzindua kampeni kwa mkoa mzima wa Lindi. Kulikuwa na wagombea wote wa ubunge kasoro Mheshimiwa Majaliwa ambaye naye anapiga debe kwingine kupigania kura za CCM. Kulikuwa na wagombea wote wa udiwani na wananchi wa Lindi walijitokeza kwa wingi. Katika mambo niliyoyasema, nilieleza kwa nini watu wachague CCM iendelee kuongoza nchi yetu. La kwanza nilisema tunataka amani na utulivu na umoja wa taifa letu uendelee kudumu. Nilisema usione vinaelea vimeundwa. Sera nzuri za Chama cha Mapinduzi ndizo zinazofanya nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu yangu ya kwanza. Sababu ya pili, nilieleza tu kwamba maendeleo yanapatikana. Nilisema Lindi ilivyokuwa sivyo ilivyo leo. Maana wako wenzetu wanasema kusini kumesahauliwa, kusini kumepuuzwa. Nilisema jana, narudi hapo.
Juni 1986, miaka 34 iliyopita, nilitolewa kwenye jeshi. Nilikuwa kwenye chuo chetu pale Monduli, nikiwa cheo cha meja, nikateuliwa kuwa katibu wa CCM wa wilaya ya Nachingwea. Ilikuwa ni vipindi vya matatizo, na kwa hiyo wakati ule kulikuwa nadhani uamuzi wa kimkakati kwamba makatibu na wakuu wa wilaya zote za mpakani wawe wanajeshi. Nachingwea ya wakati ule sio ilivyo leo. Wakati ule Lindi ya wakati ule sio ilivyo leo. Wakati wa masika huko anaita kifuku, ulikuwa huwezi tena kutoka Lindi ukaenda Dar es Salaam, haiwezekani. Kama utapita Mavuji hapo bahati, lakini hata ukivuka hapo huwezi kuvuka baada ya Somanga kwenda vile. Huwezi kutoka pale ukavuka Malendego ukaenda Muhoro ukaenda pale Mtoni tena ndio kabisa. Leo unatoka Lindi unakwenda Dar es Salaam, unatoka Dar es Salaam unarudi Lindi, na unaweza ukaenda tena ukarudi ukaenda tena, halafu ndio kusini kumesahauliwa hivi. Jamani, basi hata ya ukweli hamuyajui ya kuyasema. Nilieleza jana pale maneno, akasema kwamba unajua hata mradi wa gesi huku haupo. Nilieleza pale Likongo, mnapajua, si jirani yenu hapa. Hapo ndipo panapojengwa kiwanda kikubwa kitakachochakata gesi, na gesi itakuwa inasafirishwa kupelekwa duniani kutoka hapo. Mradi ule ukubwa wake, gharama yake ni dola bilioni 30, sio shilingi bilioni 30, dola bilioni 30. Hapo penyewe panatengeneza mji wake mkubwa wa watu wasiopungua 50,000 60,000. Lakini cheche zake, manufaa yake yatafika mpaka Mchinga. Mchinga itabadilika. Jiandaeni kwa kunufaika na ile, msijiandae kijiweni kwa kuendelea kupiga uongo. Msiwasikilize, wanawabaisha tu. Wao manufaa yao ni kuwadanganya ili wapate kura. Imechukua muda kwa sababu ni jambo kubwa na jambo jipya. Panahitaji uangalifu wa mazungumzo kati yetu sisi serikali na wale wanaowekeza. Serikali imekushalipa fidia. Lilikuwa shamba la mkonge, mtu alikuwa amelinunua, serikali imelishughulikia hilo. Kulikuwa na wananchi wanaokaa kwenye maeneo yale ambayo yataingia kwa sehemu ya mradi. Shilingi bilioni 5.2 zimelipwa ili wananchi wale wahame, na watakuko wanakopelekewa watakwenda kusaidiwa ili waweze kujenga, kuanza maisha mapya. Ni mradi mkubwa. Kaeni mkao wa manufaa, kaeni mkao wa mlo. Hapa ndio jirani. Ndugu zangu, asiwadanganye mtu yoyote. Maendeleo yanaendelea kupatikana, yameelezwa hapa. Huduma ya maji imeboreshwa, lakini bado kazi haijaisha. Huduma ya elimu imeboreshwa, miundombinu imeboreshwa, lakini yako mengi zaidi ya kufanya. Ameeleza vizuri mgombea wetu wa ubunge wa jimbo hili. Kwa mimi ninachosema ndugu zangu, hapana kubabaika wala kubabaishwa. Chagua CCM.
Iendelee kuongoza nchi yetu, iendelee kuhakikisha kwamba nchi ina amani na utulivu, maendeleo yanaendelea kupatikana. Changamoto zilikuwepo, zimeshughulikiwa. Ni chama makini, ina viongozi walio makini, lakini sitaki kukunyang'anya utamu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, fursa hii ni yako, na mimi niliambiwa tu nije nikukaribishe, lakini mwanasiasa unajua ukipata jukwaa na watu wanakusikiliza basi unanogewa nogewa hivi afu unapitiliza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu. Mambo mazuri tu.
Vitukuu tuchezeni leo.